Karibu katika wasilisho letu la leo. Leo tunajaribu kuangalia, je, ili jamii iendelee inahitaji mawazo au matendo na vitu? Huu ni mjadala wa siku nyingi sana. Huko kwa lugha ya wanaita materialism au idealism. Mjadala huu tunauona leo katika sura ya tofauti katika jamii yetu tulionayo. Na sisi kama wasosiolojia siku zote huwa tuna sura ya jicho la ziada. Ni vitu ambavyo wanaviona ni tofauti, vidogo, havina maana. Sisi kwetu ni vitu vya maana sana. Sasa katika jamii yetu tumeona kunakuwa na mijadala siku nyingi, siku zote. Mjadala ambao upande huu yuko Kishimba na Dr. Msukuma wanaosema wao ni la saba, lakini wanafanya vitu vinaonekana. Upande mwingine wako maprofesa, wasomi, madokta, sawa, ambao wanasema bila mawazo yetu sisi na maarifa tulionayo, jamii hatuwezi kupata maendeleo. Tunahitajika na sisi ni muhimu. Sasa wasilisho hili linataka kuunganisha huu mjadala wa Kishimba na Msukuma kwa upande wao na maprofesa na madaktari na wenye masters na walioenda vyuo vikuu wanaosema elimu yao na maarifa walionayo ndio mambo yanayotakiwa kupeleka hii nchi yetu pale inapotakiwa kwenda. Kwa hiyo inafufua mjadala wa siku nyingi. Kati ya watu ambao wanaamini jamii inawezaje kupata maendeleo ni Mjerumani anaitwa Karl Marx. Karl Marx ni materialistic, yani ni mtu wa vitu na vitu, kwamba vitu hivi ndivyo chanzo, vitu na matendo ndio chanzo cha maendeleo. Kwa upande mwingine yuko Mjerumani mmoja mwenzake Max Weber. Yeye anaamini kwamba mawazo na maarifa, sawa, ambayo yanatengeneza utamaduni fulani ndio mwanzo wa jamii kuendelea. Kwa hiyo inaelekea Msukuma na Kishimba ndio Karl Marx wetu wa leo katika jamii yetu hii. Na wapo maprofesa, madaktari na wasomi wa vyuo vikuu na wasomi wengine wako kwenye upande wa Max Weber. Sasa huo mjadala haujapata mshindi hadi leo, na pengine hautakaa upate mshindi, kwa sababu kila mtu, kila upande unajenga hoja zake. Lakini hii ni dunia ya matokeo. Kwa tukienda tuwajaribu kuwatafuta watu wenye mawazo na maarifa ambao wamekaa tu bila kufanya kitu, sawa? Halafu na watu ambao wanasema mimi nitashughulika na haya mazingira yangu nilionayo, nitaponda ponda hili jiwe, Halafu mwishoni pengine litatoa moto. Tutagundua kwa mfano ugunduzi wa moto. Ugunduzi wa moto ulitokana na mtu kucheza na jiwe na karibu likaenda likawa. Ugunduzi wa vielezo vilitokana na mtu kutupa jiwe, kutupa ubao kwenye maji na ukaenda na haukuzama. Sawa? Lakini pia ugunduzi wa ndege halikuwa wazo, ulitokana na kumwona ndege na anavyokwenda, anavyoruka. Sawa? Na watu wametengeneza wazo hilo. Na leo wako pale pale walipo. Sasa lakini kwa upande mwingine, upande wa Max Weber, upande wa idea na mawazo, unasema hapana. Anatoa mfano kwamba dini na malezi, sawa, na maarifa yanayopatikana kwa namna zingine ikiunganika na uvuvio na maoteo ya Mwenyezi Mungu, sawa, na malezi ya kidini ndio chanzo cha watu kuendelea. Na hawa upande huu wanatoa mfano wa malezi ya Kiprotestanti katika Ujerumani, ambao waliambiwa kwa makuzi yao na mafundisho yao kwamba ukitaka kuendelea lazima ufanye kazi, sawa, si ndio? Fanya kazi. Na cha kwanza. Cha pili, lazima ujinyime, sawa, uwe mnyimi na unyime na wenzako. Yaani uwe mnyimi pamoja na unawanyima wenzako na unajinyima na wewe. So bila kujinyima huwezi kutengeneza akiba. Sawa? Lakini ya tatu, ukijinyima utaweka akiba. Hiyo namba tatu. Lakini namba nne ni kwamba hiyo akiba isikae tu kama akiba, lazima uiwekeze. Na huyu Max Weber ndo anaamini kutokana na msingi huo ndiyo maana ubepari ulianzia Ulaya. Pengine hakupata nafasi ya kuzunguka dunia nzima, angeweza kupata malezi ya namna hiyo, kwa sababu wako watu wa namna hiyo, wako watu wa namna hiyo wanakuza. Tanzania tuna mfano wa makabila ya Wakinga ambao wanasema yuko tayari kulala chini, sawa, pamoja na utajiri mkubwa alionao. Kwa ni kwamba anafanya kazi, anajinyima, hataki kujipa starehe, na matokeo yake anafika maendeleo aliyopata hiyo, na watu wanasema huyu ni mchawi, au sijui wachawi, sijui wanga, sijui wanafanya nini. Kwa yako makabila ambayo tunaona wanavyojinyima, wanavyopambana. Pengine Max Weber angepata nafasi ya kukaa ukingani, angeweza kuona kwamba hawa Wakinga hawa kumbe ni sawa na Protestant. Sawa? Na kwa hiyo malezi ambayo yanatokana na mawazo na maarifa, kubadilishana toka kizazi hiki kwenda kizazi kingine, au jamii ile ile, kama ambavyo tunakwenda darasani leo tunafundishwa, ukitaka kuwekeza unafanya 1 2 3, ukitaka kufanya hivi 1 2 3, 1 2 3, 4 4 5, unaweka maprofesa wanatufundisha nini nini hiyo, sijui kuwekeza, sijui kuwa mjasiriamali, unafanya 1 2 3. Kwa hiyo wanatupa mawazo, lakini mwisho wa siku upande wa kina Max unauliza, sasa nyinyi hayo maarifa mlionayo hivi yenyewe tu yanaweza kuleta vitu hapo? Kwa hiyo tunakwenda kwa upande wa kina kwamba ili kupata maendeleo lazima kushughulika na vitu halisi katika mazingira halisi. Kama wewe uko shambani ulime, utapata mazao, na hayo mazao utayauza. Ukiyauza yatakupeleka, yatakutengenezea mfumo fulani wa uchumi, utakwenda utaishi katika mfumo huo. Wala huhitaji kuwa na mawazo. Wewe unahitaji kuwa na mahusiano na kukutana, kuchangamana na hayo mazingira ulionayo. Huko huko utapata maendeleo.
Na utapata maendeleo kwa kuangalia na kuchangamana na rasilimali maliasili ulizonazo. Kama ni mvuvi huko ziwani, utajua namna ya kuingia ziwani, utajua samaki wanapatikana wakati gani, sawa? Kama ambavyo unaweza kufundishwa darasani, ziwa lina samaki, kuna samaki wa aina 50, unataka kuvua unaenda na nani, kwa mawazo yanaishia hapo kwenye mawazo, sawa? Lakini akina Marx ya hawa wanasema hapana, tunahitaji kuwa na material. Okay? Ndio maana wao wakaitwa materialist. Sawa? Kwa hiyo hili swali letu kubwa ambalo wasosiolojia leo duniani nzima wanahangaika nalo na wanawaambia ni mjadala mkubwa unaendelea, haujapata majibu. Lakini umepata jibu moja kubwa. Sisi wasosiolojia tunaamini hakuna jibu moja kwa maswali tulionayo. Hakuna njia moja ya kutatua changamoto tulizo nazo. Hakuna namna moja ya kukabiliana na kila jambo tulilonalo. Kwa sasa wako watu ambao sio Max Weber na wako watu ambao sio Karl Marx. Wako katikati, wanachanganya huku huku. Kwa hiyo kuna kanuni chotara kwamba vitu vyote hivi ni muhimu. Kwa hiyo lengo la wakilisho hili ni kutaka kuonyesha kwamba mjadala wa darasa la saba unaoongozwa na Kishimba, Mheshimiwa Kishimba na Dr. Msukuma, sawa, na upande huu na maprofesa, sawa, si mjadala wa kijinga wala si mjadala wa ambao unapaswa kupuuzwa. Ni mjadala ambao uko siku zote na ni changamoto kwetu kwamba hebu maprofesa watuonyeshe kwa hayo mawazo. Kuna mtu mmoja aliwahi kutuambia kwenye kikao kimoja, anasema Watanzania wengi wana mawazo kichwani mwao, anawaza kabisa, analima eka 10, anapanda maparachichi, analima eka 10, anapanda matikiti, anafungua banda pale, anaweka kuku hapo, au kuku mmoja anachukua calculator anapiga kuku mmoja mayai 4 kwa siku, kila yai shilingi ngapi? Mwisho wa siku hakuna alichonacho. Sawa? Kwa hiyo mawazo yetu yanapaswa kugeuzwa kuwa mradi. Mradi ambao unaweza kupeleka kwa mtu ukauombea hela, ukapeleka benki ukauombea hela. Lakini hapo kama una uwezo wa kuomba hilo. Lakini njia sahihi ni ile ya kupambana wewe kwa hali yako. Unapambana, unajinyima, sawa, unatunza akiba, unawekeza tena, mwisho utatengeneza mtaji wako wewe mwenyewe au utatengeneza nguvu za kuombea mtaji. Kwa hiyo hii ni uthibitisho na uzuri wa sosiolojia kwamba haidharau kitu chochote. Yenyewe ni rafiki wa kila mtu. Sawa? Ni rafiki wa kila neno, ni rafiki wa kila tukio linalotokea katika maisha ya mwanadamu kila siku. Kwa hiyo pengine wakilisho letu hili litatufumbua macho na ni tegemeo letu kwamba mijadala ya namna hiyo ya profesa kuulizwa hivyo, wewe na uprofesa wako una mradi gani ambao unaweza kutuonyesha kwamba ni wa mfano. Na wale watu wa upande mwingine wanasema sikiliza, Bakhresa hajasoma, sijui nani hajasoma, sijui nani hajasoma. Ndio. Sawa. Upande huu mwingine hauna cha kutuonyesha, watasema lakini Bakhresa ameajiri profesa, ameajiri nani, ameajiri nani. Anasema ndio, na hili ile la kuajiri nani linatuleta hapa kwenye uchotara sasa, kwamba ili tuendelee kuona namna gani tutayaona mabadiliko katika jamii, lazima muungano wa mawazo na matilio, sawa, uwepo. Asante kwa kutusikiliza, na nitumie Kiingereza kuwaomba kwa kutumia Kiingereza cha yenye lafudhi ya Kikerewe kwamba please don't forget to subscribe, share and comment. Asante sana.